Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Hili ni somo la maombi na ni maombi ambayo yanalenga kushughulika na kuondoa vyanzo vya matatizo ili tuweze kuishi maisha ya ushindi tukiwa hapa duniani. Na leo ni siku ya 26. Tunaangalia misingi ya historia ya kukua kwako. Misingi ya historia ya kukua kwako na namna ambavyo inakutengeneza uwe jinsi ulivyo leo. Na msingi wa kwanza tunaoangalia ni msingi wa watu waliokulea. Msingi wa kwanza tunaotazama ni msingi wa watu waliokulea. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Luka sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema, akaenda Nazareth, hapo alipolelewa. Inazungumza habari za Yesu. Maandiko yanasema akaenda Nazareth, hapo alipolelewa. Emsema alipolelewa. Bwana asifiwe. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome. Ukisoma pia kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari ni ule wa 6. Mithali 22 mstari wa 6, maandiko anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Nilitaka uone hili neno mlee mtoto. Na msingi tunaojifunza, tunajifunza msingi uliotengeneza maisha yako kupitia watu waliokulea wewe. Sasa watu waliokulea, kwa lugha nyingine au kwa tafsiri nyingine, wanaitwa au maandiko yanawatambua kama ni watu wa nyumbani kwako, watu waliohusika na malezi yako. Kwa lugha na tafsiri nyingine wanatambulika kama ni watu wa nyumbani mwako. Sasa hawa wapo katika makundi kadha wa kadha, na nataka nikutajie kwa uchache kulingana na umuhimu walionao. Kwanza, watu waliokulea, ndani yake kuna wazazi waliokuzaa, wazazi waliokuzaa. Halafu kundi la pili kuna wazazi waliokulea. Hawa hawakukuzaa, lakini wamekulea, wamechukua yale majukumu kama baba, wamechukua yale majukumu kama mama, na wakakulea wewe kama mtoto wao. Hilo ni kundi la pili. Halafu kundi la tatu ni ndugu zako, ndugu zako. Na hawa ndugu ndani yake pia wana makundi mawili. Kwanza, ndugu zako kwa maana ya waliokutangulia kuzaliwa kutoka kwa wazazi wako. Waliotangulia kuzaliwa kutoka kwa wazazi wako. Anaweza akawa ni kaka yako wa tumbo moja, anaweza akawa ni dada yako wa tumbo moja. Bwana asifiwe. Alafu kundi la pili ni waliotangulia kuzaliwa kwa walezi wako. Inawezekana kipindi ambacho unakuwa hukulelewa na wazazi waliokuzaa, lakini ulilelewa labda na baba mkubwa, au ulilelewa labda na mama mkubwa, au ulilelewa na mjomba au shangazi, au mtu yoyote yule ambaye alichukua majukumu ya kukulea wewe. Sasa watoto wake huyo aliyekuwa akikulea wewe wanahusika katika kutengeneza msingi unaokufanya uwe jinsi ulivyo leo. Na jambo hili linatokeaje? Linakuwaje? Na linaendaje? Hawa ndio waliotengeneza misingi ya tabia yako. Tabia ulionayo leo, tunayokuona nayo, imetoka katika msingi ambao umechangiwa na hao watu niliowataja. Tabia kwa maana ya msimamo wa kifikra unaokutengenezea mfumo wa maisha. Kwa Kiingereza ningekuambia character, ile tabia. Halafu pia waliweka misingi ya imani yako, lakini pia waliweka misingi ya afya yako. Sasa Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa nini maandiko yanatuambia kitu cha namna hiyo? Maandiko yanatuambia kitu cha namna hiyo kwa sababu zipo njia zisizopasa ambazo zinaleta madhara katika maisha ya mtu. Na maandiko yanatuambia kile kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12, Maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa hii mauti inaenda kwenye roho, hii mauti inaenda kwenye mwili, lakini hii mauti inaenda kwenye maisha pia. Kumbuka jambo hili mpendwa katika Kristo Yesu. Mauti maana yake ni nguvu ya kuua. Inaweza isiue mwili wako, lakini ikaua mambo yako. Na kitu cha ajabu sana, hii roho pia inatoka katika msingi wa watu waliokulea wakati unatoka katika utoto na unaanza kukua. Hii nguvu ilitoka kwao. Sasa inawezekana katika ubinadamu wao walifanya mambo ambayo kwa ufahamu wao, kwa macho yao na kwa mtazamo wao walifikiri wanaenda sahihi, lakini kumbe wakawa wanakuingiza katika kifungo cha maisha yako yote. Inawezekana walifikiri kile kitendo walichokuwa na kufanyia kipindi unakuwa, waliona ni kitu cha kawaida, lakini shetani akaitumia hiyo kama fursa kwa ajili ya kuja kufunga maisha yako yote. Ninaposema maisha yote, nina maana ya maisha yote. Katika dunia hii tunayoishi, vipo vifungo vya muda mfupi na vipo vifungo vya maisha. Katika ulimwengu wa roho, vipo vifungo vya muda mfupi na vipo vifungo vya maisha. Kati ya vifungo vya maisha ambavyo shetani huwa anaviachilia ni vifungo ambavyo vinakaa juu ya msingi wa historia. Na ndio maana nimekuwa nikisema jambo hili kwa kurudia mara kwa mara. Maombi ya kuponya historia sio maombi ambayo tumeshazoea kuomba. Si maombi ambayo kila mtu tu anaweza akaomba. Maombi mengine kila mtu anaweza kuomba, haijalishi ameokoka au hajaokoka, anaweza akaomba na Mungu akamjibu. Lakini linapokuja kutatua tatizo ambalo limesimama katika msingi wa kihistoria, ni lazima kwanza huyu mtu ambaye anahitaji msaada wa Mungu ili historia yake ipate kupona aweze kukubali kwanza kuyatoa maisha yake kwa Kristo Yesu, yaani aokoke kwanza, ili kutengeneza stage, ili kutengeneza jukwaa la Mungu kuingilia kati na kumtoa katika kifungo cha maisha alichofungwa na nguvu za giza, alichofungwa na shetani katika ulimwengu wake wa roho. Kwa hiyo pointi ninayotaka uipate hapa ni kwamba kifungo chochote cha kihistoria au kifungo chochote ambacho kinasimamia msingi wa kihistoria huwa ni kifungo cha maisha. Hakiwezi kuondoka isipokuwa Mungu amepata nafasi ya kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu ya kutokujua kwa hawa watu ambao walikulea wewe katika kukua kwako, walijikuta wanakuingiza katika vifungo vya maisha. Inaweza ikawa ni kifungo cha afya, inaweza ikawa ni kifungo cha kiuchumi, inaweza ikawa ni kifungo katika nafsi yako, inaweza ikawa ni kifungo cha kifamilia, lakini katika ulimwengu wa roho kiliandaliwa kukaa kwa maisha yako yote. Sasa shetani anawatumia hawa watu waliokulea wewe kupitisha vitu vitakavyoharibu maisha yako yote. Anafanyaje? Anapanda roho ya chuki kwa mtu anayekulea au kwa mtu aliyekulea. Anapanda roho ya chuki. Sasa kumbuka mahali tunakotoka. Watu waliokulea ndani yake kuna wazazi. Maana yake kitu ambacho shetani anafanya, anaenda anapanda roho ya chuki kwa mzazi aliyekuzaa wewe au aliyekulea wewe au kwa ndugu zako wa karibu uliozaliwa nao tumbo moja, au kwa ndugu zako wa karibu ambao hukuzaliwa nao katika tumbo moja. Kwa hiyo ghafla wanakuchukia tu bila sababu yoyote. Na watu wengi sana katika maisha haya wamekuwa wakiishi katika maisha magumu, wamekuwa wakipita katika vifungo mbalimbali, lakini ukiangalia msingi wa matatizo yao unagundua kwamba ulianzia katika kifungo cha historia kilichotoka kwa watu wa nyumbani kwake, kilichotoka kwa watu waliomlea.
Kwa hiyo wakaachilia kile kifungo, wakaachilia kile kifungo na kikaanza kutesa maisha yake. Na ndio maana Yesu alisema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 36, akasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Matatizo mengi sana ambayo watu wanayapata ukubwani sasa hivi unavyokutana nao, msingi wake ulianzia kipindi ambacho walikuwa wanakuwa. Ilianzia katika makuzi yao, ilianzia katika familia zao, ilianzia kwa wazazi wao, ilianzia kwa walezi wao, ilianzia kwa ndugu zao wa karibu, na yanawatesa mpaka leo, mpaka leo. Sasa hili ni jambo la ajabu sana sana kupita vitu vingine vyovyote, kwa sababu inawezekanaje sasa hivi una miaka 50, lakini shida ya ndoa yako ilianzia kipindi wakati wewe unakuwa, hata hujapata wazo kwamba utakuja kuolewa. Inawezekanaje shida ya ndoa yako ilianzia kipindi ambacho unakuwa, wakati hujapata hata wazo utakuja kumwoa nani, lakini shida yako ilianzia kule? Ni vitu gani huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho? Ndicho kitu ambacho Mungu anataka kutupeleka hapa, ndiko tunakoelekea, kwa sababu tunataka tushughulike na misingi, kwa sababu haiwezekani tupite katika vifungo alafu Mungu akose njia ya kutufungua. Haiwezekani kama maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu mliponywa, lakini bado tunapita katika magonjwa. Tunaomba, tunamlilia Mungu, lakini bado hayatuachii. Kwa nini hayatuachii? Haina maana ya kwamba jina la Yesu halina nguvu. Haina maana kwamba Mungu ameacha kutupenda. Haina maana kwamba Mungu ameacha kusikia maombi yetu. Lazima twende katika vyanzo. Hilo tatizo lilianzia wapi? Liliandaliwaje? Lilitengenezwaje? Likaratibiwaje ili lilete matokeo tunayoyaona kwa jinsi ya nje? Matatizo ya watu wengi katika ukubwa wao, katika uzee wao, yalianzia kipindi ambacho wanakuwa. Inawezekanaje sasa hivi una miaka 40, lakini nakuja kukwambia shida yako ya uchumi ilianzia kipindi ambacho wewe unakuwa? Akili ya kawaida inakataa, kwa sababu kuna uhusiano gani kati ya hali yangu ya uchumi wa sasa hivi na kipindi cha kukua kwangu? Kuna uhusiano gani? Lakini nataka tuzungumze sheria katika ulimwengu wa roho jinsi zinavyofanya kazi. Nataka tuangalie sheria katika ulimwengu wa roho jinsi zinavyotumika kufunga, lakini pia jinsi zinavyotumika kufungua, ili tunapoingia katika hatua ya maombi tuweze kuomba maombi yenye faida. Kwa nini shida zilizotokea kipindi unakuwa zimeleta matokeo tunayoyaona kwako sasa hivi? Unisikilize vizuri. Ni kwa sababu eneo linaloguswa katika kipindi cha kukua kwako ni nafsi yako. Ni kwa sababu eneo linaloguswa katika kipindi cha kukua kwako ni nafsi yako. Na nafsi yako inapojeruhiwa katika majira ya kukua kwako, nafsi yako inapojeruhiwa katika majira ya malezi uliyopitia, huwa inaleta madhara katika maisha yako yote. Wale wataalamu wa afya ya mwanadamu walifanya utafiti. Kama unafuatilia utakuwa umeshasikia kitu kinaitwa Adverse Childhood Experience, au kifupi chake inaitwa ACEs. A, C, E na S pale, ACEs. Maana yake ni uzoefu mbaya wa utoto wako. Uzoefu mbaya wa utoto wako. Na katika tafiti zilizofanyika zimetoa majibu ya kwamba magonjwa ambayo yanaitwa ni magonjwa yasiyokuwa na dawa, kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa yote, sukari, hayaanzii ukubwani kama unavyosikia, lakini ni magonjwa ambayo yanatoka katika msingi wa kukua kwako. Adverse Childhood Experience, ACEs. Kuna watu ambao wanatoka katika familia ambazo kuna wazazi ni wakali sana. Mzazi yupo kama simba, na yule mtoto anakuwa akiishi katika mazingira ya namna hiyo.
Anajaribu kuendana na mazingira yanayomzunguka. Sasa Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanadamu hakuumbiwa kuwa na woga, hakuumbiwa kuwa na hofu. Lakini mwanadamu anajifunza kuwa na hofu. Ukikutana na simba porini, katika mwili wako kwa jinsi Mungu alivyoumba, kuna vitu viwili vinatokea ndani yako. Kwenye Kiingereza inaitwa fight or flight. Maana yake upambane au ukimbie uokoe maisha yako. Watu wengi sana wanapokutana katika mazingira ambayo ni hatarishi, lazima wanakutana na mazingira, wanakutana na hicho kitu. Either you fight it or you run away from it. Unapambana nacho au unakimbia ili uokoe nafsi yako. Sasa fikiri umekutana na simba porini. Pap, huyo hapa. Ndani yako kuna maamuzi haya mawili. Ukimbie au upambane. Sasa fikiri huyo simba kila siku anakuja nyumbani. Maana yake fikiri huyo simba ni baba yako. Fikiri huyo simba ni mama yako. Kwa hiyo katika kipindi chako chote cha kukua, wewe unaishi kwenye fight au flight. Unaishi kwenye kupambana au kukimbia. Na katika mazingira yoyote yale ya hatari, kama umewahi kukutana na hatari, labda unakimbizwa na mbwa, ukashangaa umeruka mimbari hii, kesho unakaa unawaza, hivi niliruka pale? Ile ni nguvu ya ndani ambayo Mungu ameiumba. Maana yake kuna kemikali katika mwili ambazo zinazalishwa, zinaupa mwili wako nguvu ya kupambana na hatari iliyoko mbele. Sasa zile huwa zinakuja kwa wakati huo tu, hazitakiwi kukaa maisha. Zinapoendelea kukaa kwa muda mrefu, zinaenda kuharibu mfumo wa utendaji kazi katika mwili wako. Baada ya miaka mingi sana kupita, ndipo unakuja unasikia kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa moyo, kuna ugonjwa unaitwa sukari, kuna ugonjwa unaitwa kansa. Na ndio maana ukijaribu kuutibu kwa dawa huwezi kupona, kwa sababu ni shida ambayo ilianzia katika kipindi cha ukuaji wako. Ni adverse childhood experience. Ilianzia katika utoto wako. Mazingira yale uliyokutana nayo ukiwa mdogo ndiyo yamekufanya uwe jinsi ulivyo leo. Wale wanawake ambao katika utoto wao walimuona baba anampiga mama mbele yao, anamtukana mama mbele yao, si tu kwamba walijisikia vibaya, si tu kwamba nafsi zao ziliumia, lakini kule kumpenda na kumheshimu mwanaume kulipotelea pale katika ukuaji wao. Kwa hiyo haijalishi amekuja amekutana na mwanaume ambaye ni mzuri baadaye, haijalishi huyo mwanaume anampenda kiasi gani, kwa sababu katika utoto wake nafsi yake ilisha register ya kwamba yoyote anayevaa suruali mbele yako ni mtu asiyekuwa na maana. Oh, hawezi kumheshimu huyo mwanaume. Mtaongea, mtaweka vikao, ni lazima kwanza apate kupona katika historia ya kukua kwake. Bwana asifiwe. Ninachotaka kukuambia ni hiki: matatizo ambayo yamejifunga katika mfumo wa historia au katika msingi wa kihistoria ni matatizo ambayo shetani anayaachilia kama kifungo cha maisha. Na kwa nini anayaachilia kama kifungo cha maisha? Kwa sababu ni matatizo ambayo yanagusa nafsi, yanagusa nafsi. Sasa nipungie kama umenielewa kidogo. Amen. Okay. Sasa kama umenielewa, ngoja tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tutaangalia sana eneo la nafsi na jinsi ambavyo shetani analitumia kulifunga katika maisha yetu mpaka tunateseka katika ukubwa wetu. Sasa kwa sababu ya muda, nataka tutaendelea kesho asubuhi, tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Alafu kesho asubuhi tutaanza kuangalia ni jinsi gani vifungo hivi vya nafsi shetani anavitumia kutoka katika msingi wa kukua kwetu. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neno lako, asante kwa dakika chache hizi ambazo umetupa. Litukuzwe na libarikiwe jina lako kwa uaminifu wako. Mungu, tumeanza vizuri na tunataka kuingia katika hatua nyingine. Tunataka kuanza kuichimbua nafsi. Kuchimbua nafsi Ni kitu gani kiliandikishwa katika nafsi zetu? Tunataka kujua. Ni kitu gani kiliandikishwa katika nafsi ya huyu baba? Ni kitu gani kiliandikishwa katika nafsi ya huyu mama? Ni kitu gani kiliandikishwa katika nafsi ya huyu mtoto? Wanamwita hana akili, wanamwita mjinga, wanamwita hajali, wanamwita ni mtu mbaya, wamemkatia tamaa. Lakini kuna kitu kiliandikishwa katika nafsi yake, na patikana mtu wa kuja kukifuta, lakini walipatikana watu wa kumshambulia na kumnyoshea vidole. Baba wa rehema, tuko tayari e Bwana. Kiu tulio nayo ni kupona. Tunajua kuna mamia na mamia na maelfu na maelfu wanaosikiliza ujumbe huu mahali popote pale walipo. Mungu, ninapeleka damu ya Yesu Kristo katika mioyo yao, katika nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoa kila namna ya giza linaloweza kuzuia wasipokee neno lako, kwa sababu hakika kuna mahali unataka kutupeleka, hakika kuna mahali unataka kutuvusha. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi, ninaomba nguvu zako na uweza wako, uwafungulie watoto wako akili zao, uwafungulie watoto wako nafsi zao, wapate kupokea na kuelewa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Nami ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, ninaomba uwasaidie e Bwana, wasaidie kuandaa mioyo yao, wasaidie kuandaa mioyo yao, ili kile ulichokikusudia Baba wa rehema kikapate kutokea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu juu ya nafsi zao. Katika kile ambacho wamekipata siku hii ya leo, ninaomba neema yako na uweza wako uwe pamoja nao, uwapiganie na kuwatetea na kuwashindia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Chukua sadaka yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunanyenyekea chini ya uwepo wako, chini ya mkono wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Ninaomba e Bwana, wabariki sadaka za watoto wako. Ninaziunganisha sadaka zao kwa damu ya Yesu. Ninaomba ukutane na mahitaji yao na chochote wanachokinena juu ya sadaka zao. Ninaomba Baba wa rehema, ukawajalie sawasawa na mapenzi yako. Damu ya Yesu inene mema kwenye madhabahu yako, juu ya sadaka zao na juu ya mahitaji wanaoyasogeza kwenye madhabahu yako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninasema neno kupitia sadaka hizi pia. Ninaomba na kukusihi zikawafungulie milango ya nafsi zao, milango ya nafsi zao ikafunguke kwa damu ya Yesu, ikafunguke kwa damu ya Yesu, ili Mungu utakapoanza kutuhudumia, ninaomba asiwepo wa kubaki nyuma, asiwepo wa kubaki nyuma, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.